Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa, yani Mange wa Kimambi, Hamisa Mobetto na Elizabeth Michael Lulu. Moja ya issue ambayo dada wa taifa amekuja kuigusia kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, amegusia bifu la wawili hawa, yani bifu la Hamisa Mobetto na Lulu, kitu ambacho kilisababisha bifu lao amekuja na kukitaja na sababu ambazo zilisababisha bifu lao ametaja. Kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja na kuelezea stori hii ambayo inawahusu wanadada walimbwende kabisa hawa kutoka nchini Tanzania, Hamisa Mobetto na Elizabeth Michael Lulu. Amekuja na kuandika hivi: Majizo aliyopeleka Lulu na Hamisa kwa waganga. Oh, ilikuweje tena hapo? Majizo kuwapeleka Lulu na Hamisa kwa waganga. Kipindi penzi la Majizo na Hamisa Mobetto limeingiwa na doa. DJ Majizo kuvuta chuma kipya kimya kimya, huku akimwacha Hamisa Mobetto kwenye mataa na mtoto wake. Ila baada tu ya Majizo kuweka public mahusiano yake mapya na Elizabeth Michael Lulu, vita ilianza hapo. Hiki ndo chanzo cha bifu la wawili hawa. Ilikuwa mwaka 2013 au 2014 hivi, kuibuka bifu zito kati ya Hamisa Mobetto na Elizabeth Michael Lulu. Kila mmoja akipambania penzi la Majizo hadi kufikia hatua imani ya nguvu za giza zikatanda kati yao. Ila familia ya Majizo ilimpenda sana Elizabeth Michael Lulu kuliko Hamisa Mobetto, huku baadhi ya ndugu wa Majizo walikuwa wanamshtumu Hamisa Mobetto kuwa anaenda kwa waganga ili kuvunja mahusiano ya ndugu yao na Elizabeth Michael Lulu. Hakika Hamisa Mobetto ni mwanamke aliyepitia mengi sana kwenye safari yake ya mahusiano. Mwacheni sasa apumzike. Hapo sijagusia ishu ya mama Domo Jaba, yani Diamond Platnumz. Unaambiwa dada wa taifa hapa hajagusia ishu ya mama Domo Jaba, yani Diamond Platnumz, kisha akaweka emoji za kucheka. Akaendelea kwa kusema kwamba si mnamwona hapo Hamisa Mobetto alivyo mzuri, mwenzenu anatumia losheni kutoka USA. Oh, uzuri wa Hamisa Mobetto eti anatumia losheni kutoka USA. Hiyo ndo taarifa ambayo dada wa taifa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja na kutusanua, akiandika kuhusiana na wawili hawa bifu lao, nikwambia imani ya nguvu za giza ilianza hapo. Ndio maana ukiwaambia Team Zari kuhusu Hamisa Mobetto, unakwambia Hamisa Mobetto ni mchawi kinomanoma, anapenda sana kushika dawa, haya huwa anawaloga wanaume ili wampende. Issue ndo ilikuanzia huku. Kwa hiyo dada wa taifa anavyoandika hivi, anaongezea cha kuzungumza Team Zari, yani Team Zari the boss lady, ili wapate maneno. Team Zari wamekuwa hawamkubali sana Hamisa Mobetto baada tu ya yeye kutoka na Diamond Platnumz. Kipindi hicho Diamond Platnumz alikuwa ndo ameachana achana na Zari the Boss Lady. Wao waliamini ya kwamba Hamisa Mobetto amemloga Diamond Platnumz. Sasa issue kama hii ndo maana huwa wanamzungumza sana. Sasa mambo yamekuwa ni mengi. Walimwengu na wao wameandika maoni yao, kama huyu hapa akaja akasema kwamba huyu dada huwa ni mchawi, wala sikupingi dada wa taifa. Hao ndugu waliosema kwamba anamloga Majizo walikuwa sawa. Unaambiwa huyu dada huwa ni mchawi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba stori ya kitambo sana hiyo jamani, ilishapita dada wa taifa, leta mpya mpya jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba kazi ipo, mbona kila siku mnamzonga mdada wa watu, mwacheni basi apumzike. Kukicha mnaandika kuhusu ishu yake, kukicha kila siku mnamuongea, kila siku mnamsema dada wa watu, wai jamani. Lakini huyu hapa akaja kaandika maoni yake akasema kwamba Hamisa inabidi atafute kibenteni na yeye atulie tu, maana sio kwa masimango hayo.
Kisa tu Lulu aliolewa ndo maana stories zimekuwa nyingi. Lakini huyu akasema kwamba nimeamini kweli wewe hauna rafiki. Ameamini kweli, dada wa taifa yeye hana rafiki. Leo anaweza kuwa rafiki yako, kesho tu akageuka kuwa adui yako mkubwa sana. Watu wanadai ya kwamba ni kweli, ni kweli kabisa, dada wa taifa hana rafiki. Leo anaweza kuwa ni rafiki yako, lakini kesho ukajikuta kwenye apu huko umezungumzwa vya kutosha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika nimependa sajali na umbo la sasa hivi la Lulu, amependeza kinoma. Tutafuteni pesa, kikubwa tutafute pesa tu. Unaambiwa kikubwa ni kutafuta mpunga. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante, asante sana.